وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك وجاءك في هذه الحق وموعظة وذكرى للمؤمنين.
Na yote tunayokusimulia katika habari za mitume ni ya kukupa nguvu moyo wako. Na katika haya imekujia haki na mawaidha na ukumbusho kwa waumini.
Sasa umewadia wakati wa kipindi Tuwaigize katika Nyendo Zao. Ungana nasi ili upate kufahamu mifano yao iliyo bora.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana wa azimana wa habibana wa qurrata a'yunina wa tabiba qulubina Muhammadan abduhu wa rasuluhu as-sadiqul amin imamul anbiya'i wa sayyidul mursalin. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karrim ala sayyidina Muhammadin طب القulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa qutil arwahi wa ghidhaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia rehma na amani ya kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, tukiendelea katika kipindi chetu Tuwaigize katika Nyendo Zao, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupatie uweza wa kuweza kuwaigiza katika nyendo zao zilizokuwa njema. Wa alaikum salam. Tulizungumza katika hali ya kwanza ambayo yampitia mwanadamu katika maisha yake, na katika jumla ya hali hizo ni hali ya furaha, na tukaimaliza, na tuliona waliweza kuishi vipi katika hali zao za furaha, waliweza kuishi vipi katika hali zao za furaha, na tukafahamu kwamba furaha zao ni zitakapokuwa zina mafungamano na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam na kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo insha Allah Ta'ala tuizungumza hali ya pili ambayo ni hali ya huzni. Katika hali zinazomzungukia mwanadamu katika maisha yake, mojawapo ni hali ya huzni. Thamaniyatun tajri ala nnasi kullihim wala budda lilinsani yalqa thamaniya sururun wa huznun. Ya kwanza ni surur, furaha, ya pili huznun, huzni. Leo tuingie katika hali ya pili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kabla ya kuzungumza mifano ya waja wema ambao twafaa tuwaigize waliishi vipi katika huzni, ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuelezea kwamba mwanadamu yoyote ni lazima atapata ibtila, atapata maondo, ataondwa na Mwenyezi Mungu, atapatiwa mitihani, atatiwa katika majaribio, kutizamwa vipi ataweza kufaulu katika majaribio kama yale. Mwanadamu kama huyo atakapokuwa amekuwa ni mwenye kufaulu katika majaribio kama yale, basi atakuwa na daraja ambazo hakuna mtu yoyote aweza kuzipata daraja kama hizo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika Qur'ani, Alif Lam Mim, ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun Walaqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wala ya'lamanna alkadhibin. Alif Lam Mim. Hivi watu wadhania, ahasiba nnasu, watu wadhania, ayutraku, waachiliwe, an yaqulu amanna, kwa kuwa wamesema wao sisi tumeamini, wahum la yuftanun, na hali ya kuwa hawajatiwa katika mitihani. Mwenyezi Mungu asema walaqad fatanna alladhina min qablihim, tumewatia katika mitihani wale waliokuweko kabla yao. Wala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wala ya'lamanna alkadhibin. Mwenyezi Mungu atakwisha wajua, bimaana tayari ashawajua wakweli ni wapi na warongo ni wapi. Wakweli ni wale ambao watafaulu katika mitihani na huzni ambazo zitawafika katika maisha yao, na warongo katika imani zao ni wale ambao wataingia katika sifa ya mwanadamu ambaye hana imani, atababaika, atalalamika, atashtakia, ataudhika mpaka atamsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Innal insana khuliqa halua idha massahu sharru jazua wa idha massahu alkhairu manua. Mwanadamu ambaye hana imani, wakati akipatikana na misukosuko, basi huwa jazua, huwa ni mwenye kubabaika. Wakati akipatikana na mashari hubabaika, akashtaki, akatusi, akakasirika. Lakini wema ambao tuwazungumza ili tuwaigize katika nyendo zao, wao walikuwa hawaishi namna hiyo. Wao walikuwa wakiishi hali ya kuwa wana kitu ambacho chaitwa subra, alokuwa akiomba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama kabla ya kuswali swala ya alfajiri. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alikuwa akiomba kabla ya kuswali swala ya alfajiri, baada ya kuswali sunna zile rakaa mbili kabla ya kuswali alfajiri, akiomba akisema: Allahumma inni as'aluka sabra 'inda al-qada wal fawza 'inda al-liqa wa manazil ash-shuhada wa 'aisha as-su'ada wan nasra 'ala al-a'da wa murafaqata al-anbiya. E Mola, na kuomba sabra. Allahumma inni as'aluka sabra 'inda al-qada, wakati qadha yako, hukumu yako ikipita kwangu mimi, na kuomba unipambe na sifa ya subra. Na ibtila, kuondwa na Mwenyezi Mungu kupata mitihani, si kufiliwa tu, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia katika Qur'ani, wala nabluwannakum bishay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarati wabashshiri as-sabirin. Wala nabluwannakum, tutawaonda, tutawaonda, tutawatia katika mitihani, tutawajaribu, tutawajaribu. Wala nabluwannakum bishay'in, kwa kitu, min al-ju'i, njaa. Mwenyezi Mungu aweza kuondosha chakula kukawa hakuna chakula. Wewe ushawahi kuishi sehemu una pesa zako mfukoni lakini hakuna chakula cha kununuliwa? Bishay'in min al-khawfi, khawf, wal-ju'i, njaa, wa naqsi min al-amwali, kupungukiwa na mali, wal-anfusi, vifo, kufiliwa na watu, wal-anfusi wath-thamarat, na kupungukiwa na matunda, mazao, mashamba yako lakini hayana mazao. Kwa hivyo ibtila, huzni na maondo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo yatakufanya uishi katika huzuni, kuhuzunika, ni katika sehemu hizi tano: khauf, juu, yani khaufu na njaa na kupungukiwa na matunda na kufiliwa na unaowapenda na kutokuwa na mazao katika mashamba. Wakati ukipita katika mitihani kama hiyo, Mwenyezi Mungu asema wabashiri sabirin, wapatie bishara wenye kusubiri, alladhina, wale ambao idha asabatuhum musibatun qalu, ukiwapata wao msiba wowote huwa wakisema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, hakika sisi sote ni wa Mwenyezi Mungu na kwake yeye tutarejea. Wakati tukiishi katika kipindi hiki, tukizungumza hali hii ya pili inayomfikia mwanadamu katika maisha yake, tunataka tupate mifano miwili mitatu ambayo itakuwa ni mifano mema kwetu sisi kuweza kuiigiza na kuifuata na kuitaba, ili na sisi tuwe ni kama wao wakati yakitufika yenye kutufika, na madamu tuko katika dunia hii yatatufika tu, lakini tuwe na mifano mema, waliweza kuyapita vipi mitihani kama hiyo. Leo nitakupatia kisa cha mmoja katika tabi'in.
Kabla ya kusonga katika masahaba, kabla ya kwenda katika mitume alayhimussalam, manake sije tukasema kwamba hao ni mitume, hao ni masahaba, la, pana watu ambao waliishi hata waleo pia tuna mifano kadha wa kadha, lakini tushike mfano wa mmoja katika tabi'in ambaye akiitwa Sayyidina Urwa ibn Zubair. Sayyidina Urwa ibn Zubair alayhi rahmatullah ni mmoja katika tabi'in ambao ni maarufu katika Uislamu, maarufu sana katika Uislamu. Yuko yeye Sayyidina Urwa ibn Zubair, wako na ndugu zake wawili Mus'ab ibn Zubair, Abdullah ibn Zubair. Hawa ni watu maarufu katika tabi'in, katika watoto wa kitabi'in walioinukia na nyendo njema zenye mifano mizuri inayofaa kuigizwa. Hawa wajulikana katika tarehe. Urwa ibn Zubair, kabla ya kukuambia yaliyomfikia ni yapi na akaweza kuwa na subra aina gani na akafaulu vipi, kwanza tuelewe ya kuwa katika hali zao zote nane zinazowafikia katika maisha yao, wao hujaribu wakawa wako karibu na Mola wao, hujaribu wakawa wako karibu na Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Sayyidina Urwa ni mtoto wa Sayyidina Zubair ibn al-Awwam. Sayyidina Zubair ibn al-Awwam ni mmoja katika masahaba wa Bwana Mtume Muhammad. Kwa hivyo Sayyidina Urwa ni mtoto wa sahaba. Az-Zubair ibn al-Awwam ni sahaba mtukufu ambaye ajulikana katika tarehe ya masahaba kwamba ndiye awwalu man salla saifa fil Islam, ndiye mtu wa kwanza aliyotoa upanga katika Uislamu. Sayyidina Az-Zubair ibn al-Awwam ni mmoja katika wale watu 10 waliobashiriwa pepo wazi wazi na Bwana Mtume Muhammad kwa kutajwa majina. Sayyidina Az-Zubair ibn al-Awwam ni hawari Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam, ni katika rafiki wa ndani, watu wa karibu wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Sayyidina Az-Zubair ibn al-Awwam alikuwa na watoto, mmoja wapo ni huyu ambaye tutaka kutoa mfano wake katika masaibi yaliyomfika na aliweza kufaulu namna gani na alikuwa na yapi katika hayo. Sayyidina Urwa ibn Zubair alayhi rahmatullah, siku hiyo ameketi yeye na ndugu zake wawili, Mus'ab ibn Zubair na Abdullah ibn Zubair, akiweko na rafiki yao wa nne ambaye ni Abdul Malik ibn Marwan. Wameketi katika maeneo ya Al-Kaaba, katika astari Al-Kaaba. Wakati wa alasiri huenda kutoka magharibi ya kurubia kuingia, ile miale ya jua ya kwenda kuzama wakati umemalizika, imeanza kuchomoza. Katika maeneo ya Al-Kaaba kumejaa masahaba waliokuweko na tabi'in. Katika Ar-Ruknul Yamani, Ar-Ruknul Yamani ni nguzo katika nguzo nne za Al-Kaaba, ambayo ukitoka katika Ruknul Yamani, nguzo hiyo ukienda mbele waipata nguzo iliyobeba Hajarul Aswad, jiwe lile leusi. Kwa hivyo walikuwa wameketi katika maeneo ya Al-Kaaba katika Ar-Ruknul Yamani. Wakati kama hono magharibi yaanza kuingia, kukaadhiniwa, kukaswaliwa. Baada ya kuswaliwa, kila mmoja akakaa katika vitengo. Ilikuwa zamani hawaishi baada ya sala wakitoka tu, hasa wakati wa magharibi na isha, walikuwa wakikaa katika vikao vya dhikri, vikao vya ilmu, vikao vya hizbu, kusoma Qur'ani. Hasa na hawa watu wanne wakaketi pamoja, Urwa ibn Zubair, Abdullah ibn Zubair, Mus'ab ibn Zubair na Abdul Malik ibn Marwan. Kila mmoja akatamani kwa Mola wake apate yapi katika maisha yake. Kwa kuyakata mazungumzo ili tupate mfano ambao tutautaka, Sayyidina Urwa yeye alitamani awe atakuwa na elimu na kukijua kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna za Bwana Mtume Muhammad, na Waislamu wawe watakuja kwake yeye kusoma na apate radhi za Mwenyezi Mungu na aweze kuingia peponi. Na ndivyo ilivyokuwa. Ikawa ajulikana ni mmoja katika fuqaha wanasharia katika mji wa Madina wakati hono. Katika utawala Wa Alwalid ibn Abdul Malik ibn Marwan akiishi sehemu za Dimishq, akampelekea uwalishi Sayyidina Urwa, bwana njoo nitembelee. Sayyidina Urwa akatoka yeye na mwanawe mkubwa, akafika katika nchi ya Sham, akaingia katika mji wa Dimishq na akapokewa na aliyemwalika mtawala Khalifa Amirul Mu'minin Alwalid ibn Abdul Malik ibn Marwan. Kwa kuwa amefuatana na mtoto, na mtoto siku zote ni mtoto, ule mtoto akapenda kuingia katika wanyama wa mtawala, mafarasi wale, ngamia, vile vipando vya fahari apate kuviona. Kaona farasi ule mtoto akatamani kupanda farasi, akapanda. Kupanda farasi, yule farasi akaleta mtihani, akamwangusha yule mtoto chini, akafariki. Kwa hivyo mgeni akafikiwa na jambo la kwanza katika mambo matano ambao ni moja katika mitihani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwetu sisi waja wake, wala nabluwannakum bishay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-anfusi wath-thamarat wabashshiri as-sabirin wala nabluwannakum bishay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat. Mambo matano. Kwa hivyo alikosa mtoto wake, si nafsi tu ya kawaida, bali ni mtoto wake, akafariki yule mtoto. Sayyidina Urwa ibn Zubair yuko katika kumzika mtoto wake, mguu wake ukapata masaib, kaumwa, ule mguu ukaanza kufura kwa muda wa karibu mpaka kufika jioni, mguu umevimba sak, ule mundu umevimba kiasi kikubwa sana. Mtihani juu ya mtihani, huzni juu ya huzni, mifilio na mwanawe. Sasa hivi mguu tayari ushaleta matatizo. Mwenyeji wake mtawala akaingiwa na dhiki, mbona hawa wageni wangu mimi masaibu kama haya, mitihani kama hini. Akawaita madaktari mahodari, wakahudhuria, wakautizama ule mguu. Madaktari wote kwa umoja wao wakaafikiana kwamba hunu mguu hauna budi, hauna hili wala lile isipokuwa ukatwe. Tutaukata namna gani? Na hakuna sindano za kufisha ganzi wakati hono. Bwana, tutakupatia kilewa hiki, tembo hili, kunywa, fahamu zipotee, tukukate. Akawajibu kwamba mimi wallahi siwezi kuchukua msaada kwa kitu cha haramu katika kuipoteza neema ya Mwenyezi Mungu alionipatia. Sasa tutafanya vipi? Akamwambia fanyeni mtakavyofanya, mguu ruhusa ukateni, lakini mimi kutumia ulevi siwezi kutumia. Mara akaona watu wamekusanyika, watu vipande vya watu. Akamwambia kunani? Sema la, hawa sisi tumewaleta wakati tukikukata huno mguu waweze kukushika, kwa sababu ni uchungu sana. Akamwambia wallahi Mungu awajazi kheri, sina haja na watu kunishika, nyinyi anzeni kazi yenu, mimi najua nitatumia msaada kwa kitu gani. Madaktari marhaba, wakaanza kuanza amalia ya kukata mguu, wakaweka msumeno, yeye akawa yuko katika adhkar, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim la ilaha illa Allah Muhammadur rasulullah. Bimaana hawa ni katika wale ambao ni rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah wa iqami salah wa ita'i zakah yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulubu wal absar. Wakati wakimdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hughibu, hutoka kabisa, dunia huwa haiko. Na pengine utasema hizo ni story, mtu amtajie Mungu na huku akatwa mguu. Kwani wewe hujawahi kuishi na hali ya kuwa uko katika kioo watizama mpira, timu yako unaoipenda, na akaja mtu akaubisha ule mlango na akakuita kwa sauti ya juu, lakini kwa kuwa uko katika situation ya kwamba watizama ule mpira na player yule ambaye kwamba wampenda yule enda kufunga, huwezi kusikia mtu aibisha huko, kwa sababu akili yako, fikra yako, mawazo yako umeyapeleka kule. Wale ambao fikra zao na mawazo yao wao na mafungamano na Mwenyezi Mungu, wakati wakimtaja yule wanayempenda, basi hughibu kabisa. Jamaa wakakata mguu, wakakata mguu mpaka wakamaliza, damu zikatoka, wakachukua mafuta ya moto wakachoma ule mguu. Mtihani. Kwa sababu ya damu nyingi zilizotoka, ule bwana akakosa fahamu.
Aliporudi katika fahamu zake za kawaida, akaona mguu ushakatwa, pashachomwa, pashakauka. Mguu kabla ya kwenda kuzikwa na kustiriwa akaletewa, basi akaushika ule mguu. Ule mguu akaanza kuimbia shairi hizi akiuambia: la amruka ma ahawaitu kaffi liribatin wala hamalatni nahwa fahishati rijli wala qadani sam'i wala basari laha wala dallani ra'yi 'alayha wala aqli wa a'lamu anni lam tusibni musibatun min ad-dahri illa qad asabat min fatan qabli. Akasema shairi hizi akiuambia ule mguu, la amruka, na hapa na umri wako wote, ma ahawaitu kaffi liribatin, mimi sikukipeleka kitengele changu cha mkono katika madhambi aina yoyote. Riba ni shaka, lakini hapa kikusudia madhambi. Wala hamalatni nahwa fahishati rijli, wala mguu wangu hata siku moja haukunipeleka katika mabaya, katika maovu. Wala qadani sam'i wala basari laha, wala haikunipeleka mimi kabisa masikizi yangu wala macho yangu kupeleka katika fahisha. Wala dallani ra'yi alaiha wala aqli, wacha kuyafanya kufikiria, sikuwahi kufikiria mimi katika maisha yangu kuyafanya maasiya. Wa a'lamu, na najua, anni lam tusibni musibatun, haunipati mimi msiba wowote, min ad-dahri, hapa duniani, illa qad asabat fatan qabli, isipokuwa pana mtu ambaye amenitangulia ashawahi kufikiwa na msiba kama huno. Kwa hivyo wao wakifikiwa na misiba walikuwa wakitizama wale ambao wametangulia. Akauambia ule mguu, na hapa na yule ambaye amenibebesha mimi mwili wangu juu yako katika magiza ya usiku kusimama kwa ibada na kwenda msikitini, na hapa na namshuhudisha kwamba sikuwahi kukutumia wewe mguu wangu hata siku moja kukupeleka katika maasiya. Najua kwamba lolote litakalonipata hapa duniani isipokuwa pana mtu kabla yangu mimi yamemfikia haya. La amruka ma ahawaitu kaffi liribatin wala hamalatni nahwa fahishati rijli wala qadani sam'i wala basari laha wala dallani ra'yi alayha wala aqli wa a'lamu anni lam tusibni musibatun min ad-dahri illa qad asabat fatan qabli. Sayyidina Urwa ikawa mambo yaliyomfika mitihani kama hini, ametupatia mfano mwema kwamba mwanzo sisi yatakiwa katika hali zetu sisi zote zitakazotupata tu tuna mafungamano na Mola wetu aliyetuumba. Kisha la pili, yale yatakayotufikia tujue kwamba pana watu ambao wana makubwa zaidi kuliko yale. Kisha yote yale ambayo yatatufika tuseme inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mwenyeji akawa ameingiwa na dhiki, Al-Walid ibn Abdul Malik ibn Marwan, mgeni wangu amekatwa mguu, mtoto wake amefariki, mambo ya mitihani hini. Mwenyezi Mungu akataka kumuonesha Al-Walid kwamba usiingiwe na dhiki, haya yaliyompata huyu ni madogo. Ataka kuthibitisha yale aliyoyasema Sayyidina Urwa katika shairi akisema, wa a'lamu anni lam tusibni musibatun min ad-dahri illa qad asabat fatan qabli, hakuna msiba wote utakaonipata isipokuwa pana mtu alinitangulia yamemfikia kama haya. Akaja mtu pale hana jicho, jicho lake moja limetoboka. Al-Walid ibn Abd al-Malik ibn Marwan akamwambia, vipi wewe, mbona jicho moja limetoboka? Akamwambia, habari zangu ni kubwa mimi. Habari zako kubwa vipi? Asema, kulikuwa hakuna mtu nyumbani kwetu ambaye ana mali kuniliko. Familia yangu yote mimi nikitizama mimi, baba, mama, ndugu, maami, wajomba, washangazi, wote nikiwatizama mimi. Nilikuwa na kizizi cha wanyama wengi sana, watoto alhamdulillah. Lakini kwa usiku mmoja niliamka sina familia, niliamka sina wanyama, niliamka sina mali, niliamka sina chochote, na jicho moja Mwenyezi Mungu akanitia kwenye mtihani akanipokonya. Vipi uliamka kwa usiku mmoja tu ukawa hasara zote hizo, misiba yote hiyo imekufika? Yani naqsi min al-amwali wal-anfusi wath-thamarati, zote umezipata wewe kwa wakati mmoja, zimekwenda zote. Akamwambia naam. Akamwambia, niliingia katika jangwa nikawa nimebeba familia yangu wote na wanyama wangu wote na mali yangu yote, kukateremka mvua ya nguvu, lile zimba la maji Likateka mali yote, likawateka wanyama wote, ikaua watu wangu wote. Nilipoamka asubuhi nimebakishiwa vitu hivi viwili peke yake. Kitu cha kwanza ni mtoto mdogo ambaye alikuwa kinyonya, na kitu cha pili ni ngamia mmoja. Nimeketi katika kumpumbaza yule mtoto, ngamia akaanza kukimbia kutoroka kwa sababu aona wenzake hawako. Nikamweka yule mtoto chini, nikaanza kumfukuza yule ngamia. Nikasikia ukelele wa yule mtoto yualia, nikizunguka nikigeuka ni mbwa mwitu tayari ashamwakia yule mtoto yuenda naye yomtafuna. Nikasema nikirudi mimi kumfuata mtoto sitompata na huyu ngamia nitamkosa. Sasa wacha nimfukuze ngamia. Kamfukuza ngamia mbio mbio mbio, nikaenda nikamfukuza ngamia. Ngamia akapiga breki, akaniachilia teke lake, guu lake, akanipiga teke katika uso, ndio hili jicho likapasuka. Al-Walid ibn Abd al-Malik ibn Marwan akamwambia, huyu mpelekeni kwa Sayyidina Urwa ibn Zubair, aende akamhadithia habari zake, asa itakuwa ni takhfifu katika yaliyomfikia yeye Urwa kufiliwa na mtoto wake na kukosa mguu wake. Sayyidina Urwa alipofika zake katika mji wa Madina kuyakata mazungumzo, husubiri katika misiba wao, humridhisha Mola wao, na huwa na fikra ya kwamba pana watu wameyapata makubwa zaidi ya haya. Kisha siku zote humshukuru Mwenyezi Mungu kwa hali zote. Alipofika katika mji wa Madina, jamaa wampokea na kumpatia pole. Alipofika kwa watu wake akamwambia, la yahulannakum, isiyobabaishe haya mnayoyaona kwangu mimi. Falaqad wahabani rabbi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenipatia arba'un min al-awlad, arba'atun min al-awlad, watoto wanne. Fa akhadha wahidan wa abqa li thalatha, Mwenyezi Mungu katika hawa watoto wanne amemchukua mmoja akanibakishia watatu. Falahu alhamdu, nzake shukurani. Wa wahabani arba'an min al-atraf, na Mwenyezi Mungu amenipatia viungo vinne, mikono miwili na miguu miwili, vinne. Fa akhadha wahida wa abqa li thalatha, amechukua mmoja na amenibakishia vitatu. Falahu alhamdu. Waimullahi, na apa kwa Mwenyezi Mungu, la in akhadha minni, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akichukua kwangu mimi alichonipatia ni qalilan, ni vichache mno katika alivyovichukua kulikoni vile alivyonibakishia. Walaqad abqa liya kathiran falahu alhamdu. Tuwaigize katika nyendo zao, si kueleza tarehe ya huyo mtu ama ya mtu mmoja mpaka kuimaliza, alizaliwa wapi, aliinukia wapi, la, tutoa mfano katika hii hali ya pili katika jumla ya hali nane zinazomfikia mwanadamu katika maisha yake, ambao hali ya pili tunayoizungumza ni hali ya huzni. Yatakiwa tuwatizame hao walioishi kabla yetu sisi, waliokuwa na mifano bora, tupate kuwaigiza ili na sisi tukifikiwa na lolote la huzni tuwe na mifano ambao tutaweza kuigiza, tutaweza kupita vipi katika huzni kama hizo. Tukimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupatie subra inda alqada, atupatie sabra inda alqada, na atuwezeshe kuweza kuhimili mitihani ambayo tutapita katika dunia kama hii. Atupambe na sifa ya subra na atulipe ujira ambao ni bighairi hisab, na atakabalie saumu zetu, atakabalie sala zetu, atakabalie hija zetu, atakabalie umra, atakabalie kila la khairi tunalolitanguliza kwake yeye Mola wetu Jalla Jalaluhu wa Ta'ala fi ula. Mwenyezi Mungu atuwafikie kwa yote hayo, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinabah. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wal afwa minkum wa as'ada Allahu awqatakum wa ila al-liqa.
وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك وجاءك في هذه الحق وموعظة وذكرى للمؤمنين.
Na yote tunayokusimulia katika habari za mitume ni ya kukupa nguvu moyo wako. Na katika haya imekujia haki na mawaidha na ukumbusho kwa waumini.
Umewadia wakati wa kipindi Tuwaigize katika Nyendo Zao. Ungana nasi ili upate kufahamu mifano yao iliyo bora.